Yangu ya Cooking with Tina, na leo nimekuja na video nyingine hapa ya keki, na nitakwenda kutengeneza keki ya Red Velvet. Red Velvet nitakuwa na mahitaji haya hapa. Hapa nina unga wa ngano vikombe 2.5, nina sukari kikombe kimoja, nina bata nusu kikombe, mayai mawili, mafuta ya kupikia nusu kikombe, baking nini, cocoa powder. Cocoa powder ni kama vijiko 3 vya chakula, na vanilla kijiko kikubwa cha chakula, nina sukari, chumvi kijiko kidogo cha chai nusu, alafu nina baking soda kijiko kidogo cha chai, na hapa nina vanilla kijiko kidogo cha chai na rangi nyekundu kwa ajili ya keki yetu. Kama mnavyojua red velvet inakuwa nyekundu. Na hapa ninakwenda kuanza kwa kuchanganya mchanganyiko wangu wa vitu vikavu. Hapa tunaanza na kuchekecha hii cocoa powder. Kwa nini napitisha kwenye chekecheo? Ni kwa sababu sitaki kupata mabonge bonge baadaye kwenye unga wangu wakati nakoroga. Hayo mabonge yatasababisha keki yako isitoke vizuri, na kwa sababu ni soft sana, hii huwa inashindwa kuchanganyika vizuri kama ina mabonge. Kwa hiyo ni bora ukachekecha mapema kuhakikisha iko laini ya kutosha. Okay, kama mnavyoona hapo nimeshachanganya cocoa powder vizuri, chumvi pia na baking soda. Hapa sijatumia baking powder, nimetumia baking soda. Okay, hii hapa tutaweka pembeni. Tutaanza na mchanganyiko wetu. Bata. Wengine wamekuwa wakiniuliza bata ni nini? Bata nimesema ni inatokana na maziwa. It's just like Blue Band, lakini sio Blue Band. Inatokana na maziwa. Kwa mkiniuliza bata ni ipi, hii ndio bata ndio ninayotumia mimi. Zipo za aina nyingi, sio kwamba natumia aina hii peke yake, ni kwamba nikiipata ninatumia bata. Ni zipo za kampuni tofauti tofauti. Kama mnavyoona, hii ndio bata. Sababu wengine wameniuliza sana bata ni nini, inafananaje, inakuaje? Hii ndio bata. Ni kama mafuta fulani hivi, imetokana na maziwa. So ndio tunakwenda kutumia hapo, na nitaanza kuikoroga kidogo, alafu nitatia sukari. Bata yako inatakiwa iwe kwenye joto la kawaida, sio joto, room temperature, isiwe imeyeyuka, iwe laini kiasi fulani, lakini isiwe imeyeyuka. Okay, mnaona nimesha koroga hapa mpaka tumepata weupe fulani, sio njano tena. Kwa hiyo hapa nitakuwa naweka mayai huku naendelea kukoroga. Kitakachofuata ni mafuta. Na hapa tunaendelea, tunaanza kuweka unga wetu, then maziwa. Tutaweka unga kidogo, maziwa kidogo mpaka itakapoishia unga. Haya maziwa, kama nilisahau kusema, haya sio maziwa ya kawaida, ni buttermilk. Haya maziwa ni kama mtindi fulani, lakini sio mtindi. Usitumie mtindi. Chukua maziwa fresh, changanya na juisi kidogo ya limao, utapata buttermilk. Kama huna limao unaweza ukatia hata vinegar, Vinega nyeupe. Haya, mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa hapa imebaki kuoka tu. Nitakwenda kuoka kwenye bati za kuokea hizi mbili. Hizi hapa nimechukua karatasi nikakata. Sio karatasi, ni parchment paper ambayo ni special kwa ajili ya kuokea. Kwa hiyo nikakata, nikaziweka chini, nikaweka na huku na kwa pembeni ili isaidie keki yetu isipate rangi ya brown ya kuungua. Nimeweka kwa dakika 28, keki zangu zitakuwa tayari, then tutarudi kwa mwendelezo. Okay, karibuni tena kwenye video yetu. Tumerudi na keki nimeshaitoa kwenye oven kama mnaona. Mnavyoona hapo keki ipo tayari na iko tayari ku decorate. You can decorate, unaweza ukapamba au pia unaweza ukala hivyo hivyo. Sasa keki hii hapa nitakwenda kuidecorate. Kwa hiyo nitakwenda kuislice. Okay, hii keki nitakwenda kuipamba, na ili kuona keki yetu ilivyo baada ya kuipamba, naomba uangalie kwenye description kwenye video hii hapa. Utakuta keki video link inakupeleka kwenye video yangu ya jinsi ya kupamba keki. Asanteni, karibuni.